Endelea na mahojiano nikiwa naye Bwana Nduko O'Matigere na mwenzangu Mark Bichache. Hapo awali kwa ni Mashirima Kapombe akizungumza na wanahabari kutoka sehemu tofauti tofauti na kilio chao kichaki. Tumeweza kuona kwamba katika kuanzia jana mpaka leo kuna mvutano ambao huleti picha nzuri kwamba sisi kama taifa la Kenya tulikaa na kwa mujibu wa nguvu zilizopo katika katiba yetu ikawa kunazaliwa kamati na tume. Ndio maana tukasema kwamba ipo SRC ambayo itakuwa inasaidia kuweza kukadiria mishahara yetu na kadhalika. Lakini leo unaona kwamba SRC inasema kwamba bunge wamevunja sheria kwa kuweza kupitisha kitu ambacho wao wenyewe hawakuweza kujihusisha nacho ama hawakutaka. Sasa hapo tunajiuliza swali moja, nguvu za SRC ni zipi? Na bunge hili ambalo takana kwamba litunge sheria na kuweza kuheshimu sheria, ikiwa litaweza kutupilia mbali SRC, tunaelekea wapi kama taifa?
Pale tunakoendelea, tunakoelekea kama taifa, tunaelekea kwa katika nafasi kwamba wale ambao ni wanasiasa wataweza kufanya lolote watakalo, wakisema kwamba wao ndio wenye nguvu. Kwa mfano, ukiona wanasiasa wanapigana na vita dhidi ya ufisadi, wanapigana kwa sababu wao ni wanasiasa. Ukiona wanasiasa wakisema basi wanataka kuendelea kwenda kwenye maharambee katika kanisa, wanasema wanafanya hivyo kwa sababu hao ni wanasiasa. Kumaanisha tunatengeneza system ya Kikenya ambayo itaonekana kama ile ya caste system ya Wahindi, kwamba ukiingia kiwango cha mwanasiasa basi sheria na tamaduni za Kenya hazikuhusu wewe. Unaweza amka siku yote useme kwamba katiba inasema mwanasiasa awe na maadili A, B, C, na D. Uamke useme mimi nimekataa kabisa, vile walivyoamka wakasema kwamba badala ya IEBC kusema kwamba mimi nafaa ama sifai, mimi mwenyewe nikae chini nijiandikie fomu inasema mimi ni mwizi, la, mimi ni mfisadi, la. Hiyo ndio clearance sasa ya chapter 6 ambayo iko Kenya hii. Kwa maanisha tunatengeneza desturi kwamba wale ambao ni wanasiasa watajiamuliwa mshahara, watajiamulia maadili ni nini, kisha wajiamulie sheria ni zipi. Na tukiendelea hivi basi Wakenya wataendelea kufinyiliwa zaidi na hao hao wanasiasa, kwa sababu watakuwa na tamaa ambayo haina kikomo.
Ambayo ina kikomo. Na kwa SRC sasa hivi, kwa zile nguvu ambazo zilizopo, wao wanabakia kusema tu kwamba hawakuridhika, ama wana uwezo wote ambao wanaweza kubatilisha maamuzi ambayo yameweza kufanyika?
Wanao uwezo ndio, lakini mwanzo mambo matatu. Ipo desturi katika Kenya kwamba wenye nguvu hawaheshimu taasisi. Kwamba taasisi ni jina tu, taasisi ni pendekezo tu. Nafikiri inakata katika bunge, tukiangalia katika executive office ya rais, kuna visa vingi sana ambavyo nguvu na mamlaka ya taasisi mbalimbali haziheshimiwi. Kwa hivyo nafikiri vile ndugu Bichache anavyosema ni kwamba imekuwa desturi kwamba ikiwa Kenya una mamlaka, hasa mamlaka ya kibunge, kiwaziri, kirais, basi ni kama umepata leseni ya kuchagua sheria na taasisi ambazo utaziheshimu na zile ambazo hautafanya nini, hautaziheshimu. Tukumbuke kwamba katika awamu ya commission ya kwanza ya SRC, nafikiri wakati alikuwa anaitwa Madam Serem akiwepo, pia kulikuwa na mjadala kama huu kwamba wabunge walikuwa wameketi wanajiongezea mishahara. Mkikumbuka zile nyakati ambazo wanaharakati tulienda pale bungeni tukitumia taswira ya manguruwe wanaojinenepesha tu na hawajali hali ya mwananchi wa kawaida. Wakati ule unakumbuka kwamba waliupinda mkono wa Serem kwa sababu pia bunge wamepatiwa mamlaka ya vetting, ya ni nani atakayekuwa kamishna, wanaweza wakaleta mashtaka dhidi ya kamishna, mashtaka holela holela. Kwa hivyo nafikiri kuna ile intimidation ambayo tunaiona katika taasisi mbalimbali, na swali kuu labda huu ni mtihani mkubwa wa tume ya SRC ilivyo, ikiwa itatumia nguvu ilizo nazo na mamlaka iliyo nao kikatiba kubadilisha mambo haya. Lakini tukumbuke kwamba swali kubwa, haya yote yakitendeka, rais alikuwa wapi? Rais yuko wapi? Chama tawala kina wabunge zaidi katika bunge, kumaanisha kwamba sera zozote, mijadala yote ambayo inaendelea bungeni, chama tawala kina uwezo, kina nguvu ya kusimama na umma, kwa sababu Kila mara tunasikia wakijidai kwamba tumesalimiana, walio utawalani na upinzani kwa sababu tunawapenda zaidi raia, lakini tunauliza kwamba ule mshiko wa handshake wanaoita ulikuwa wapi mambo kama haya yakitendeka?
Naam, anakuja na hoja nzuri, anasema kwamba je, hii handshake yatakana ingekuwa ndio nguzo ya kuweza kuzuia vitu kama hivi. Je, hili kuweza kufanyika inamaanisha kwamba sio tu mianya iliyopo, lakini kuna mpasuko mkubwa sana wa kisiasa tayari ambao upo, lazima tukubali.
Kwa chama cha Jubilee na chama cha ODM na wale ambao wako kwenye handshake ambao pia ni Wiper na wale wengine ambao walienda kumwona rais, basi jambo ambalo tulipoteza ni kwamba tulipoteza ile nafasi ya hao watu ambao wameungana pamoja wawe na ajenda pia moja katika bunge. Hilo ndio jambo hawakulitenda. Walikubaliana kama wakubwa wa vyama, lakini hawakukubaliana na wale ambao ni foot soldiers wao katika bunge. Na kwa hiyo unaona kwamba kuna upasuko fulani, kwa sababu bunge linafanya lolote litakalo pasipo mawazo ya jambo ambayo linafaa wa Kenya. Kenya inaenda wapi, inaelekea wapi? Hizi hela ambazo wanaziulizia ni hela ambazo zinatosha kubadilisha Kenya hii, ni hela ambazo zinatosha kuangamiza njaa Kenya hii, ni hela ambazo zinahitajika kuleta manyumba haya, kwa sababu kama unaitisha Wakenya hela za kujenga nyumba, basi hizi hela za kulipa hawa marupurupu, hawa mabwenyenye ambao wako bunge imetoka wapi? Na hiyo ndio inaitwa kwa kimombo inaitwa insensitivity kwa mioyo na mahitaji ya Wakenya. Yaani ni kama wamepoteza ile utu, na wakiendelea hivi basi Rais Uhuru Kenyatta lazima ajue, basi watu wataketi chini waseme kwamba katika wakati wa Uhuru Kenyatta ndipo tuliporwa, kwa sababu huu ni uporaji, tukaporwa 250,000 kwa kila mbunge bila sababu.
Bila sababu kilio cha haki sana kutoka kwake Mark Bichachi. Labda penda tuende mapumzikoni kidogo, lakini kuna kauli ya kuweza kujalizia kabla tuende kwa mapumziko bwana Nduko.
Inanielekeza kwa wazo kwamba nafikiri tatizo kubwa ni la kimfumo. Mfumo uliopo wa siasa, mfumo wa serikali na mfumo wa utendakazi kwa maafisa wa umma. Kwamba utapata kwamba katika msingi wa huu mfumo ni desturi za kibepari ambazo utapata kwamba mwenye nguvu pia anajipa taji na mazoea ya kuwa ni mnyonya jasho. Kwa hivyo utapata sisi tunaofanya kazi, tunatoa jasho, tunalipa kodi ambao ni wala jasho. Unapata kwamba kwa kulinganisha nguvu zilizopo kati yetu na wao, wao desturi yao kuu imekuwa kwamba katika mfumo wa kibepari ni kwamba tutanyonya, tutafyonza hata bila huduma.
Lakini hapo kidogo kuna swala nitalileta kunapozungumza. Tunaposema kwamba mfumo wao, lazima tukubali kwamba hakuna wao bila sisi.
Ni mfumo wetu, ni mfumo wetu.
Ndio nasema hakuna wao bila sisi kwa sababu kama alivyosema Mark Bichachi hapo awali kwamba ni tamaduni ambayo haijaanza jana wala juzi.
Yeah, ndio.
Na viongozi hao watakwenda katika mikutano ya kisiasa Jumamosi, Jumapili na watashabikiwa na wananchi. Ikiwa wananchi wenyewe hawezi kuchukua nafasi na kuweza kuuliza viongozi kwamba kweli mmekuja kutuambia kitu kadha wa kadha, lakini hapa kwenye marupurupu ya nyumba inakuwaje? Tunaweza kubadilisha nchi yetu ya Kenya kwa maswali, bila vurugu, bila chochote. Lakini inamaanisha kwamba wananchi wenyewe
Ndio lazima turudie kama wananchi. Kama ingekuwa kazi, kuna wangeenda pale wapate kitu ambayo inaitwa performance review. Tujiulize swali moja, tangia waingie bunge mwaka wa 2017, ni nini bunge hili limetenda ambao Wakenya watasema ni la manufaa? Kuna bili yoyote wamepitisha imebadilisha Kenya hii? Kuna jambo lolote wametenda wabadilishe mfumo wa ushuru ili Wakenya wapunguziwe mzigo? Kuna jambo lolote wametenda kusema kwamba nyongeza hii ya mshahara inafaa? Na ndio maana shida inaturudia sisi wananchi ambao tuliona jamani jambazi, tukaona jambani mkora, tukaona jamaa huyu jamaa hataweza kufanya lolote, lakini kwa sababu alikuwa Jubilee ama alikuwa ODM, alikuwa TV, alikuwa Tialala, tukaamua sisi wenyewe tutampigia kura.
Naam, bila shaka kilio cha haki, tutarudi kuweza kuchukua maoni baadaye tukiendelea na mjadala kuhusiana na marupurupu haya ya nyumba viongozi wetu wa bunge katika ili bunge letu tukufu. Nataka shilingi 250,000 na sikutaka pesa imeweza kutolewa na imeweza kuanzia mwezi Oktoba. Nani atakayemfunga paka kengele? Ndio swali ambalo tunajiuliza hapa studioni.